Mtu anapooa, unapoingia katika maisha ya ndoa, huwa kuna malengo fulani, makasid na ahdafu zinazotafutwa katika ndoa kama ile. Ya kwanza ikiwa ni sakina, utulivu. Litaskunu ilaiha, Mwenyezi Mungu amebainisha katika Al-Qur'an Al-Karim. Yule mume anahitajia utulivu upate kwa mke, na mke anahitajia utulivu upate kwa mume. Jambo la pili ni ifa, mtu kujihifadhi, asiende kufanya machafu nje, atoshelezeke na halali yake. Jambo la tatu ni khilfa, kuoa ama kuzaa, ataka apate watoto, ikiwa ni mke apate watoto kwa yule mume, ikiwa ni mume apate watoto kwa yule mke. Lakini yote haya huvunjika vunjika, yote haya huvunjika vunjika pindi inapopatikana ihana, mtu akaona hathaminiwi, mtu akaona anadharauliwa, anaweza kupigwa tena mbele ya watoto wake. Yote haya yanavunjika, akawa hatamani tena kumzalia yule mume, wala ifa haiko tena, yuko tayari hata kutoka nje kwenda kuchiti, bali na ile unsi imekosekana kabisa. Sasa ikavunja vunja ile nyumba ya ndoa, badala ya kuwa ni nyumba ya mawadda na rahma. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ikawa ni nyumba ya mahaba, ikawa ni nyumba ya huruma, inabadilika inakuwa ni sijini, inakuwa ni jela, hakuna raha ndani yake. Watu wanaishi tu, mtu anakuambia mimi naogopa nikiitisha talaka nitakuwa nimewadhulumu watoto wangu, watakosa malezi ya baba, lakini na nikibaki katika ndoa kama hii nimeidhulumu nafsi yangu, nateseka, sina raha. Ajihisi kama yuko katika jahazi katikati ya bahari, hawezi kuruka akaogelea kwa sababu hajui ufuo uko umbali gani, na pengine si hodari wa kuogelea, na bado kuna hatari ya mamamba na mawimbi makali makali ambayo kwamba yaweza kumaliza. Lakini nakubaki katika ile safina ambayo kwamba yaelekea sehemu ya makosa, hataki, anajua wazi hii inanipeleka ambapo sipataki. So na hali ngumu anakuwa ndani yake, inageuka inakuwa ni sijin. Na kama wanavyosema maulama, mwanamume ni jins na mwanamke ni jins. Jim, nun na sin, jins ya mwanamume na jins ya mwanamke. Wanapokuwa katika ndoa, ima kutapatikana nasj, kutapatikana muoano na kuingiliana kwa uzuri, kwa kupendana na kushikana na kuheshimiana, ama itageuka itakuwa ni sijn. Ni zile zile harufu tatu, Jim na nun na sin. Imetoka katika jins inkuja kwenye nasj, haikupatikana hiyo, itakwenda kwenye sijn, itakuwa ni jela. Hakuna raha katika ndoa kama hiyo. Na mbaya zaidi, ikigeuka ikiwa ni najis, ikawa sasa ni uchafu na najasa, nyumba kama ile hakuna raha ndani yake. Kwa hivyo ni nyinyi wenyewe vile mtakavyoamua ndoa yenu mtaiweka katika hali gani.